Taasisi isiyo ya kiserikali ya NESA Foundation imewaomba Watanzania hasa mikoa pembezoni inayozunguka Mlima Kilimanjaro kuulinda na kuutunza mlima kwa faida ya sasa na baadaye. Wao NESA wamejipanga kupanda miti takribani milioni 10 ndani ya miaka 5 katika eneo la Mlima Kilimanjaro. Kauli hiyo imetolewa leo Juni 19 mwaka 2024 jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa NESA Foundation Deborah Nyakisinda wakati akiitambulisha projekti yao ya Save Mountain Kilimanjaro Campaign yenye lengo la kuokoa Mlima Kilimanjaro. Uzinduzi huo ambao umehudhuriwa na mkuu wa wilaya ya Ilala Mheshimiwa Edward Mpogolo, ambapo amesema kuwa kwa sasa mlima kwetu kama Watanzania una faida kubwa sana, faida ya watalii wanaoleta fedha za kigeni, chanzo cha maji pamoja na uwekezaji. Hivyo kwa faida hizo unatakiwa kulindwa na kila Mtanzania.
Mlima Kilimanjaro kwetu sisi una faida kubwa kwa Tanzania. Kwanza kwenye eneo hili la watalii ambao watalii wanatuletea fedha za kigeni, lakini pia ndo watu wanajenga mahoteli, kuna watu wanapata ajira kwenye hayo mahoteli. Lakini pia Mlima Kilimanjaro ni sosi ya maji ambayo yanakwenda bwawa la Nyumba ya Mungu, ambao kule tunafua umeme. Umeme ule unatusaidia sisi kwenye viwanda ambavyo viko hapa Dar es Salaam. Lakini sambamba na hiyo, hali ya mazingira ya Tanzania na Kilimanjaro yanabadilika. Ndio maana unampata mtalii anatoka Ulaya anakuja Tanzania, anaenda Kilimanjaro anapumzika. Hivyo Mlima Kilimanjaro una faida kubwa sana. Hivyo tunapokwenda kuutangaza Mlima Kilimanjaro, hatumtegemei mtu wa Kilimanjaro peke yake akautangaza. Sisi wana Dar es Salaam tuko zaidi ya watu milioni 5 na laki 3. Hivyo tuna kila sababu ya kuungana mkono na jitihada mbalimbali za kufanya Mlima Kilimanjaro unaendelea kurudi katika uhalisia wake.
Ile ni nembo yetu kama taifa. Kwa hiyo hatuna budi kama nchi, mwananchi mmoja mmoja, wana Kilimanjaro na kila mkoa kuhakikisha kwamba tunaulinda mlima Kilimanjaro. Kwa sababu hiyo tumekuja na plan, strategy ya kuhakikisha kwamba huu mlima tunauokoa. Na kama tunavyojua, kama hatutaulinda leo, hata kesho hatutaulinda. Kwa sababu kuna impact kubwa sana, social economic impact ambazo zinatokea kama leo hakutakuwa na barafu pale juu. Watu watakosa kazi, hali ya hewa itabadilika. Leo ukienda Moshi ni kama hali ya hewa kama ya Dar es Salaam wakati wa kiangazi. Kwa hiyo ni jukumu la watu ambao wanakaa katika hiyo mikoa kuwa watu wa kwanza, mabalozi wa kwanza, kuhakikisha kwamba mkoa wa Tanga unalindwa, mkoa wa Kilimanjaro unalindwa vizuri, mkoa wa Manyara unalindwa vizuri pamoja na zile resources zake, lakini pia mkoa wa Arusha unalindwa vizuri, kwa sababu hizo pia ni source za kuweka mlima Kilimanjaro kuwa safe. Lakini kama haitoshi, tumekuja na campaign ama initiative ambayo inaitwa The Kilimanjaro Walk. The Kilimanjaro Walk hii ni ku raise awareness, wananchi wote Tanzania nzima tujue kwamba mlima Kilimanjaro ni jukumu letu na tunatakiwa tuulinde. Kwa hiyo tutakuwa na walk ambayo itafanyika ndani ya mlima Kilimanjaro. Tunataka watu wa feel, tunaposema jamani mlima Kilimanjaro kuna maporomoko mle, mtu afeel, kuna baridi, kuna msitu, watu wakiingia ndani wauone, lakini pia wa feel hiyo hali ambazo tunazosema, na aone kwamba ana responsibility ya kuhakikisha kwamba anaulinda huo mlima. Kwa hiyo ni matembezi ya kwanza kabisa Tanzania ambayo itafanyika ndani ya mlima. Tutategemea kufanya tarehe 20 mwezi Julai, mwezi ujao, ambayo tumemwalika mgeni rasmi atakuwa Vice President.
Jamii zote ambazo zinakaa kando kando ya mlima Kilimanjaro wanatumia yale maji katika kuzalisha mazao hasa ya mboga mboga. Kwa hiyo ule mlima una fursa kubwa sana, na yale mazao yanauzwa, yanaletwa kwa Dar es Salaam, ndio masoko yako huku. Kwa hiyo hakuna namna unaweza kusema kwamba mlima Kilimanjaro ni kwa watu ambao wako pale tu, ni kwa kila mtu, na haswa Dar es Salaam tunaona mazao mengi yanakuja huku Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi niseme kwamba ni jambo jema ambalo mmeliandaa, na kikubwa zaidi ya hapo, zaidi ya kupanda miti, lakini kikubwa ni elimu ya uhifadhi. Wale watu wapate elimu ya uhifadhi, namna gani ya kutunza mlima, kwa sababu kila kinachoharibika kinatokana na shughuli za mwanadamu. Ndiye anafanya mambo ya climate change tunayaona yanaanzia ni mwanadamu anafanya vyote hivyo. Kwa hiyo mimi niwahimize tu kwamba tuendelee kufanya kampeni hii, kwa sababu tukifanya watu wengi wanazidi kuelewa umuhimu wake, na zaidi ya hapo wakishaelewa wengi watapenda hata kutembelea kuuona, ambapo tunapata fedha za kigeni ambazo zinasaidia katika kukuza uchumi wa nchi yetu.